Uzuri. Uzuri. Nimekuleta kuja kulala hapa. Nimekuleta hapa kuja kulala au kuja kufanya kazi? Nakuuliza. Nimekuleta hapa kuja kulala au kuja kufanya kazi? Vipi kama wezi wataingia na kuja kuchukua mali zangu? Wewe utafanya nini?
Ah, bosi umenitoa kwenye njozi hapa, nilikuwa naota niko baharini mbali navua samaki wakubwa wakubwa alpapa. Sasa ulivyokuja umenistua, umenichanganya kidogo na umepita pitaje hapo? Maana nimefunga, unanichanganya.
Hiyo sio kazi yako. Kikubwa unahitaji kuwa makini katika ufanyaji wa kazi yako na sio kuoja ya kwangu mimi. Tunaelewana? La sivyo nitaleta kijana mwingine na wewe urudi ulipotoka.
Ah, tajiri. Mimi nilipitiwa, eh? Usingizi unajua kitu kikubwa. Bosi wangu nilipitiwa tu, ndio uzuri. Kwa maana usije ukanifanyia hivyo. Mimi mbona mchapakazi bora baba? Kuna siku nimekuangusha? Niambie ukweli bosi.
Sihitaji mchezo na mali yangu. Sawa?
Asante bosi.
Yakikushinda sema.
Bosi wangu bwana, usingizi kitu kikubwa sana bwana. Kapita pitaje hapa huyu? Mbona kama mshenzi huyu?
Magu, kafara uliyoitoa imekubali. Sasa basi, unatakiwa ufurahie utajiri wako, maisha yako. Bye.
Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Unajua nilikuwa nakuamini kiasi gani? Kwa nini una huruma na mimi? Nimekukosea nini mimi mpaka unanifanyia hivi? Yaani umeamua kuchezea mwili wangu mimi. Na nilikuwa unajua kabisa mimi na wewe tuliahidiana. Haitatokea siku hata moja utachezea mwili wangu mpaka mimi na wewe tufunge ndoa. Kwa nini umenifanyia kitendo kama hichi?
Michi, hata mimi sijui nimekumbwa na nini, lakini ni bahati mbaya tu, Ibilisi amenipitia. Hebu basi naomba unielewe mama, ni bahati mbaya.
Unasemaje wewe? Bahati mbaya? Bahati mbaya hisia zimekuzidi. Alafu unajifanya unajiliza. Unajiliza nini sasa na kati ni unafiki tu? Hisia gani ulizokuwa nazo wewe ambazo mimi sina?
Mishi, sijui nianze wapi kukuelezea, lakini ni bahati mbaya tu ambayo hata sijui imetokea kwa ajili gani. Najikuta tu mwili wangu umetamani mapenzi yako kwangu, na ndio maana nimeshindwa kujizuia. Sio kama nimedhamiria hata hivyo kufanya hivyo, nimepitikiwa tu. Naomba unisamehe mama, naomba unielewe.
Yaani siwezi kukuelewa. Siwezi kumuelewa mtu mwenye roho mbaya ambaye hana huruma hata kidogo. Ibilisi. Wewe ushai kumuona Ibilisi? Ushai kumuona hata siku moja? Usimsingizie Ibilisi. Ibilisi ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Wewe ni mbinafsi. Unajijali mwenyewe. Sasa basi, ninakuchukia. Nakuchukia sana. Nakuchukia. Kuchukia sana.
Mchanza fujo wewe nani mchana kama jua linawaka unagonga mlango ya watu eh? Ni uzuri hapa wageni hatutaki. Mbona mnakuwa wasumbufu? Nani? Angel. Wala tume mtoto wa bosi. Eh, mamangu. Haya, ingia mama. Haya. Ah, wow. Mama, nani mkununulia biskuti? Ah, mtoto wewe. Shangazi yako amekununulia biskuti nzuri tamu hizi. Biskuti tamu. Kuangalia nani shangazi?
Semea kaka.
Eh? Hebu njoo kwanza, njoo. Njoo kwanza. Unaenda kusema kwa babako? Kwa babako. Usiende kusema sawa mama. Ukisema utanitia aibu, sawa eh? Haya. Yaani tumekaa kwa ajili ya kudhulumu dhulumu watoto, dhulumati dhuluma.
Wewe vipi?
Nipo imara. Nipo imara kwa ajili ya kulinda nchi na geti.
Haya, ndio usimame hapo kama mwanajeshi au polisi.
Ah, mamangu tena unajua unavyopewa ulinzi wa getini kwanza lazima uwe imara. Unaelewa? Ndio uzuri. Madam vipi bwana, mbona kuna uhakika wa kula lakini? Haya, kazi ya kudhulumu dhulumu biskuti, njaa hizi zote hakuna lolote hapa. Mimi mdhulumu mtoto wa biskuti nani mtoto na kia Mungu nimedhulumu nafsi. Nimekuwa mdhulumati. Madam.
Umeniita hapa. Toka nimefika hamna kitu chozungumza. Sijui una maana gani?
Kuna vitu vingi sana natamani kukwambia, lakini kwa sasa akili yangu inawaza vitu vingi sana. Leo nimelala na Mishi, na kama unavyojua nilimwahidi Mishi sitotembea naye mpaka nitakapomuoa, lakini hawezi amini. Na hivi ninavyokuambia, Mishi tayari nimeshatoa wasichana wake.
Umefosi?
Hapana, amekubali mwenyewe kutokana na nilivyopandwa na hisia, na mimi nimeshindwa kujizuia, lakini ameshindwa hata kunielewa.
Wewe utakuwa umetumia nguvu sana. Kuna nguvu umetumia, ndo maana kaamua kupanic na kuondoka. Na kama ameshiriki kukuonyesha vyote hivyo mpaka amemaliza tendo, na kwa nini afanye vile?
Umetumia nguvu sana.
Kitu ambacho kinanishangaza, wakati wa kulifanya lile tendo alinisapoti vizuri tu na ameonyesha ushirikiano, lakini baada ya kumaliza amebadilika, na ndio kitu ambacho kinaniumiza mimi kichwa. Sijui hata nini nifanye.
Kwa upande wangu mimi naona hakuna tatizo. Kama kaamua mpaka kufanya tendo kama lile, karidhia. Nahisi ni aibu tu ndo imemfanya aondoke. Sasa hapo kikubwa, jitahidi sana kumfuatilia. Nenda kwao, ukisha zungumza naye, atakuelewa.
Sawa,